Kwa mujibu wa Biblia mimi ndio inaonekana hivyo uwe na mke mmoja. Na ndio maana nasema apataye mke apata kitu chema.
Biblia inasemaje kuhusu pombe? Kuna Wakristo wa Katoliki wanasema kunywa usilewe,
Wala kwenye Biblia hakuna hiyo kunyweni msilewe, hamna hiyo.
ila sisi vijana sasa hivi tunakurupuka, hatufanyi tafiti za kutosha. Kwa hiyo ni bora turudi kule kwenye kuchaguliwa ili ndoa zirudi kwenye kudumu. Unakubaliana na nadharia hii?
Nataka mweupe utakula mweupe, nataka mwenye hips hips siku 90 tu umezoea. Na uchumba unachukua miaka 2 ndio uchumba. Usichukue miaka 5 kama unasomea udaktari. Ukiswalewa mateso, jamani tufunge siku 40, wanafunga watu wengi wanakula kwa siri bafuni. Haya, sauti zinakauka moto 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 moto. Yaani Yesu angefanya maombi hayo angeteseka sana wakati ule. Na alikuwa hana maiki angeteseka mno.
Ni kweli wanaume tumeumbiwa mwanamke mmoja, na mbona wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume?
Wakati mwingine ulali unatamani kufa mke mmoja, hata nyumbani urudi mapema unaogopa mwanamke anavyokereketa, mke anakereketa, mume anaudhi.
Inakuwa mtihani.
Hata kama wote mko ndani, mke anakuuliza anayepita nje nani, umjibu. Wakati wote mko ndani, huyo ndio mwanamke. Sasa uwe na wanne sio mchezo.
Dalili zile za siku za mwisho kurudi kwa mwana wa Adam zimeshaanza kutokea tokea ni
Ukiona bado watu wanaamini vitu vya kushikashika hivi, sijui wanakunywa mafuta mpaka wanaharisha, ujue hapo Yesu bado hapo.
madawa ya kulevya haya. Kuna ripoti moja nilikuwa naisoma kwamba wanasema watumiaji wa bangi wameongezeka sana Afrika Mashariki, nchi ya Tanzania ikiwa ni mojawapo.
Na sasa hivi iko bangi inaitwa skanka, hiyo haikuachi salama. Ukiivuta lazima gari iwake tu, haikuachi salama. Mmoja alivuta akajisaidia kwenye sahani ya chakula.
Vipi kuhusiana na pombe? Umenikumbusha harusi ya Kana, umenikumbusha na mkasa ule ambapo Yesu alibadilisha maji kuwa divai, na hata mkuu wa meza yule alipoonja aliisifia kweli kweli. Biblia inasemaje kuhusu pombe? Kuna Wakristo wa Katoliki wanasema kunywa usilewe, Wapentekoste na madhehebu mengine hawaamini kabisa katika kilevi. Tunakaaje hapa?
Biblia inasemaje? Wakati Yesu anabadilisha ile divai kwa maji kuwa divai, divai ina aina nyingi, kuna yaini, kuna cham, kuna aina nyingi ya divai. Kuna divai kali na divai ambayo ni vinywaji baridi. Pale hajasema watu walikunywa pombe wakaona tamu. Tangu lini pombe ikawa tamu?
Zipo sasa hivi tamu, mzee wangu.
Hamna pombe tamu bwana, pombe zote duniani chungu. Sisi tumeishi hayo maisha. Haiwezekani mtu akisema pombe tamu ina sukari.
Enzi zetu sasa hivi zipo.
Hazipo.
Kwa hiyo unatoka kuniambia ile haikuwa pombe.
Ile haikuwa pombe. Na wewe kumbuka alifanyia kwenye mabarasi ya Wayahudi. Mabarasi ya Wayahudi ni kama ile vitu vya kutawadhiwa vya kwenye misikiti. Utaweka pombe mle? Haiwezekani.
Tunatazamwa na vijana wengi na ni swala ambalo ni mtambuka, haya masuala ya ndoa. Zamani wanasema ndoa nyingi zilikuwa zinadumu kwa sababu wazazi walikuwa wanamchagulia yule anayetaka kuoa au kuolewa mtu wa kuishi naye, kwa sababu walikuwa wanazijua zile familia vizuri. Ila sisi vijana sasa hivi tunakurupuka, hatufanyi tafiti za kutosha. Kwa hiyo ni bora turudi kule kwenye kuchaguliwa ili ndoa zirudi kwenye kudumu. Unakubaliana na nadharia hii?
Wala sikubaliani nayo. Ushauri ni muhimu. Hata hiyo zamani kulikuwa hakuna vyombo vya habari. Na zamani unaolewa kama mtumwa, lazima unataka usitake utabaki huko. Sasa hivi tatizo la vijana wengi sio kuvunjika kwa ndoa, tatizo unaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Wao wanaanza kupenda kwenye Facebook, nataka mrefu, kwani utakula mrefu? Nataka mweupe, utakula mweupe. Nataka mwenye hips, hips siku 90 tu umezoea.
Ha?
Hips siku 90 umezoea, unatafuta mwembamba.
Wanataka Miss Bantu.
Unatakiwa umfahamu mtu. Biashara mwenye ufahamu ina faida, anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Heri mtu apataye ufahamu, heri mtu apataye hekima. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Unatakiwa umfahamu kwanza mtu vya kutosha. Na uchumba unachukua miaka 2 ndio uchumba. Usichukue miaka 5 kama unasomea udaktari mpaka unasahau hata jina la mchumba wako.
Miaka miwili.
Miwili, miwili, mwaka mmoja ndio uchumba. Na uchumba una ushahidi. Uchumba unaoelekea kwenye ndoa una ushahidi wa vitu na watu. Maana yake kuna washenga, kuna pete unavalishwa. Sio mtu miaka 5 bado mchumba wako hajakuvalisha chochote, huyo sio mchumba wako huyo, unajidanganya. Na mtu hujamfahamu vizuri, miezi 6 mnafunga ndoa, umemwona kwenye WhatsApp. Hayo matatizo mengine hayo. Mfahamu kwao, ametokea wapi, wazazi wake nani, wamezaliwa wapi, hali yake ya kiroho ikoje, familia yao ikoje. Kuna familia kuachana jambo la kawaida, baba na mama washaachana, atajifunzia wapi? Kuna familia unamuoa binti mzazi wake amefariki mapema, ujue unaoa mke na mtoto.
Kulia achelewe, anakumbuka baba yake. Kuna msichana hajalelewa na baba, hajamjua mwenye ndevu, hajamzoea mwenye ndevu. Kuna familia mtu mama yake amefariki mapema, hajazoea mwenye matiti. Akimsema mwanamke anaona huyu umetokea wapi? Hata mama yangu hajanisema wewe umetokea wapi. Kwa hiyo lazima umfahamu mtu, hata hali yake ya kiroho ikoje. Anajali vipi, anakuheshimu kwa kiwango gani? Sasa hivi vijana wanaanza kupenda, wanapenda maumbile. Sio mbaya mwanamke akufurahishe sawa, uwe na mwanamke anayekufurahisha.
Upenda hips.
Mahali popote umtaje huyu mke wangu, usiseme huyu mwenzangu, mwenzio unaimba naye kwaya, umseme huyu mke wangu. Uwe na raha naye hata kufuatana naye. Jamaa mmoja alioa mwanamke mrefu, bonge la mtu, juu amejaza namna hii. Ana mtindi mkubwa, yeye mfupi kama mimi. Akaniuliza, mchungaji, mimi na mke wangu mzuri nani? Nikasema mimi sikuwepo wakati unachagua, songa naye mbele, kwa maana hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna wakati mwanamke pia akufurahishe vile alivyo.
Hatari sana.
Lakini hicho sio kigezo muhimu sana. Kigezo muhimu sana ule utu, ana utu, anajali, anakupenda.
Ile hofu ya Mungu
Kupenda ni kukuthamini na kukujali.
kuoa. Wanasaikolojia baadhi wanasema Mungu alivyomuumba mwanaume hajamuumba kuwa na mwanamke mmoja, na ndio maana kuna wengine wanasema wanne. Dini zetu za Kiafrika mababu zetu walienda mpaka 12. Lakini kwa mujibu wa imani yako wewe ya Kikristo, mwanamke anatakiwa kuwa mmoja tu, na wengi wanasema hata ndoa nyingi za Kikristo sawa, mwanamke ni mmoja, lakini unakuta kuna michepuko mingi mingi hapa. Hili unalitathmini vipi? Ni kweli wanaume tumeumbiwa mwanamke mmoja, na mbona wanawake ni wengi duniani kuliko wanaume?
Kwanza, kwa mujibu wa Biblia, mimi ndio inaonekana hivyo, uwe na mke mmoja. Na ndio maana nasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali machoni pa Bwana. Mithali sura ya 18 mstari wa 22. Haisemi apataye wake. Anaandika kwenye Mithali sura ya 19 mstari wa 14, nyumba na mali ni urithi mtu apewa na baba yake. Nyumba na mali, bali mke mwenye busara, sio wake wenye busara. Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara, sio wake. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi, sio tutamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mithali sura 31 mstari wa 10 mpaka 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Sio wake wema. Kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Amen.
Amen.
Anaandika Zaburi ya 128, anasema heri mtu yule amchaye Bwana na kuenenda katika njia yake, hakika kazi ya mikono yake ataila. Nyumbani kwake watoto wake watazunguka meza kama mzeituni, mke wake atakuwa kama mzabibu chumbani, sio wake. Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu ya maandiko, mimi naona sisi tuliruhusiwa kwa imani kuwa na mke mmoja. Sasa mtu kama anataka wake wengi, yeye aende tu, si aende, kwani ugomvi unatoka wapi? Na mambo ya michepuko haitegemei idadi ya mke. Mambo ya michepuko ni roho wa mtu ndani na hofu yake ya Mungu. Unaweza kuwa na wake wanne na ukawa na michepuko. Wanaume wanatosheka wapi?
Baadhi ya manabii walikuwa na, kwa mfano Yakub, mtoto wa Isaka, sio? Wasema watoto wake wale 12 wa kutokana na mwanamke mmoja.
Lakini hata siku moja ukifuatilia historia, hatuangalii mwanzo mwisho. Mwisho wao umeishia kubaya huyu. Ndugu kwa ndugu wanachukiana.
Mpaka akamuuza mwenzao Yusuf.
Lakini nenda kule kwa Suleimani katika Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Wanawake wakamvuruga mpaka akaiacha hekima ya Mungu, akamuoa mpaka Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia, kizazi cha Rastafari.
Yeah.
Alipokwenda kuangalia hekalu wa Mfalme Suleiman katika mlima Moria, kwa mambo ya nyakati kule, roho yake ikamzimia Suleiman. Wale wanawake wakamtoa kwenye hekima ya Mungu. Yaani mwanzo wao sio tatizo kwa kuwa wake, mwisho wao. Mwisho watu mara nyingi tunaangalia mwisho.
Mwisho ni upi?
Hata mtu anaongoza darasani lakini mtihani wa mwisho form 4 ndo tunamwangalia. Anayeanza riadha mbio mwisho, wanaoanza ligi kuu fainali mwishoni wanafika. Hiyo ndio vitu vya mwisho tunaangalia, hatuangalii huku mwanzo. Na kama mtu anataka wanawake wengi, dini za wanawake wengi zipo. Kama unawaonea wivu wewe nenda, kwani kuna shida gani? Na sio kwamba kwa wanawake wengi ndio wanaweza wakashinda mchepuko, sio kweli. Unaweza kuwa Suleiman alikuwa na wake 1000 bado shida ilimpata.
Unaweza kuwa nao wengi na bado ukachepuka vile.